Sarakasi hizi zilianzia kule, yaani kiini cha mgogoro yetu kilianzia kule, na hawa watu wengi wao waliandaliwa na huyu bwana, kwa sababu walikaa muda mrefu zaidi ya miezi 42. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo toka wakati huo, tunamtoa, hatujawahi kutulia. Na tunapokwenda kwenye vyombo kama hivyo tunavyosema hapa, inakuwa ni tofauti, anajigamba kwamba ana watu na wao watu hao ni wengine ni wanasiasa. Na ukumbuke sisi, niseme tu kwamba tuliibiwa sana wakati wa Deus, na lazima niwaambie kwa namna yoyote itakavyokuwa, Deus Glaswell Seif hawezi kuwa kiongozi wetu tena, hata angefanyaje, vyovyote watakavyofanya, lakini tumekwisha kukataa. Hata wanandoa waliochumbiana kwa kupendana, wakichukiana wanaachana. Sasa huyu tuliyempigia kura tumemkatalia wenyewe, tuliyemchagua tumemkataa, anatusumbua nini? Na mbaya zaidi tunapokwenda hawa nao ukiwauliza askari waulize kwa nini wanazuia, hawana sababu. Oh, tumepewa maelekezo kutoka juu. Kwa juu kwa nani? Mbinguni kwa Mungu au wapi? Kwa tunashindwa kuelewa. Lazima ifikie hatua tuzingatie taratibu. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, walimu hawa wametoka nchi nzima, ifikie hatua tuone huruma. Wanapokuja hapa fedha, kwa mfano juzi ile kikao cha St. Gaspar, tumekodi ukumbi, tumeshakusanyika pale, tunataka kufanya mambo yetu, tunaziwiliwa. Zile fedha natalipa. Msajili sababu anayoitoa haina msingi wowote. Msajili hana mahusiano yoyote na mwajiri, mwajiriwa wa chama, mwajiri mwalimu. Yeye kazi yake ni angalie katiba yetu imekiukwa wapi. Na kwa barua yake hakuna sehemu yoyote iliyotaja kwamba kipengele hichi cha katiba yenu kimevunjwa, hivyo Maganga hustahili. Tunamuuliza msajili, unapata wapi nguvu hiyo? Lakini sio hivyo tu. Ile barua kama mliona nyie watu wa waandishi wa habari, mitandao mnaifahamu sana. Barua ya kibali cha Mwalimu Maganga cha Temeke, tumeshangaa tunaikuta kwenye official zile social media zile za official za Wizara ya TAMISEMI, eti zimewekwa barua ya Maganga kwamba kibali chako kimeisha, unatangazia umma. So what? Barua ya kibali cha mimi ni mwenyewe na kibali, ni siri yangu ya mimi niliyemuomba na mtu wa kibali. Masijala imekuwa TAMISEMI kwenye airtime online zile ndio imekuwa ndio masijala. Tunajiuliza maswali hayo, ndio maana tunasema kutokana na mazingira yale tuliyokutana nayo wakati huo tukiendeleza kumtaka Deus atupishe kwa makosa aliyoyafanya, ugumu tuliokutana nao tuna associate na hichi kinachotokea. Lakini pili, hawa waliopatikana na wao ukumbuke nao wana mlengo ule ule, na ndio maana wanatusumbua sisi. Ukivunja katiba, na naoga siku zote nasema anayetekeleza katiba ya chama cha walimu huyo ni wa kwetu, anayevunja katiba ya chama cha walimu huyo sio wa kwetu, kwa maana katiba yetu imefafanua namna ya kuchukua measures kwa wale ambao wanakuwa wamekiuka.
Naitwa Mwalimu James Bulege, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Mkinga, lakini pia ni mwakilishi wa wenyeviti kutoka mkoa wa Tanga kwenye baraza la chama taifa. Nataka niwaambie waandishi wa habari, chama hiki hakina mgogoro na walimu na hakina mgogoro na wanachama wake. Tunakoelekea lazima tuseme ukweli, na mimi kama mwenyekiti nawakilisha watu kutoka Mkinga. Sasa hivi wako baadhi ya viongozi wa serikali tunakoelekea wanakwenda kuharibu chama cha walimu kwa interest zao binafsi. Chama kinaongozwa kwa mujibu wa katiba. Nitakwenda kuwataja kwa leo, sitawataja kwa majina, lakini tunakoelekea tunaenda kutaja. Chama kinaongozwa kwa katiba na kanuni ya chama. Ukisoma katiba hii ya chama toleo la sita mwaka 2014, chama hiki kina utaratibu kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya taifa. Wako viongozi walikuja kufanya taharuki tarehe 6 mwezi wa 6 2023 kinyume cha utaratibu. Walivunja katiba, lakini walivunja maamuzi ya mkutano mkuu, na katiba iko wazi. Yoyote anayekwenda kinyume na zana hizi za walimu, maana sio za kwangu hizi, ni zana za walimu nchini wametengeneza kulinda chama chao. Tulikuja tarehe 18 kama baraza la chama lenye mamlaka, tulifanya maamuzi, tuliwasimamisha watu watatu. Watu watatu kwa maana ya aliyekuwa naibu katibu mkuu ambaye alikuwa miongoni mwa watu waliovunja katiba, lakini tukasimamisha mwakilishi wa wanawake taifa, tukasimamisha mwakilishi wa vijana Tanzania taifa kwa mujibu wa katiba, tukasimamisha uongozi. Lakini baraza likaenda mbali, likaenda kwenye katiba, katumia katiba na kanuni. Makosa waliokuwa wameyafanya ni makubwa mno, ya kuja kuleta taharuki kwenye makao makuu. Kwa kauli moja baraza lilifuta wanachama watu wale wote. Sasa hiki kinachotokea mnachoiona sinema hii, nataka niwaambie umma, chama cha walimu na walimu hawana mgogoro.
Wako baadhi ya viongozi wa serikali ni wanasiasa. Tunataka tumwambie Mama Samia Suluhu Hassan, chama hiki hakiko kama ajali. Ukisoma sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 mwaka 2004 iko wazi. Vyama hivi ni huru na vinajiongoza baada ya msajili kuwa ameridhia. Katiba hii imeridhiwa na msajili. Katiba hii imeridhiwa na msajili kwamba sasa mnakwenda kujiongoza wenyewe. Kama mnaenda kujiongoza wenyewe, tumieni katiba hii, tumieni kanuni hizi. Tumefanya maamuzi, tumepata kikao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.